Shut up, mkwe connecté vizuri biko na kuya. Siwe kama unaweza kuwa na response par rapport na hii question nataka kuuliza. Mimi sasa nilitoka Manyema nikakuya Lubumbashi. Ngakia kukuta watu wa mingi habana kwanza na makazi. Mais nikifuatilia sana ni watu walisoma sana. Mais nini yenye ko à cause ya ile batu ba mingi wanasoma mais makazi habana nayo? Unakuta tu mtu ma niveau ya kusoma peut-être iko hata na donc niveau ya yulu sana, kutoka ni licencié bien vile, mais hana na kazi. Ni bengi benye biko mwa Lubumbashi benye nishaona. Sasa nini njo iko yenye iko na pousser batu wa mingi wakose kukuwa na makazi sana kwanza?
Bon, selon mimi mbe masomo ni peut-être zamani ile sasha tukue kujua kwa masomo. Hii hapo sasa hii haina masomo. Unaona mtu unashikia banamuta bien licencié mais yuko incompétent. Ashiwe ku défendre bila alifundia masomo. Shuno. Kuku bengine bena kata mamilomo. Unamwita bien licencié mais wewe kudéfendre nani licence yake. Una comprendre?
Mhm.
Ingine tena ya pili ni Kongo hii, donc inakuwa na akili yako. Una akili bien sûr, utatumika, utaonyesha ma compétence yako mu kufashi ile unatumika kwa entreprise. Mais Kongo ishakuwa ni connaissance par exemple. Pake kwa na nduka kama fulani anatumika fashi fulani, donc wao ye kaja una tana peut-être akufunda hata masomo. Mana ngara tu kwa ikala na wanze kura kama alipo kari pale bia Hata kusoma.
Hata kusoma.
Njo vile iko ngone kalaka. Na hapo sasa bon, na masomo yenyewe tu isha kuisha. Hata nya masomo masaa sasa sema oh par exemple sasa sema oh peut-être oh, injo nani. Njo hapo bantu washakuwa sasa sema oh masomo yetu ni meilleur par exemple. Oh la meilleure bintu kani. Est-ce que pale bana sema la meilleure wewe ndo kafunde mbele wangari.
Ah, pole sana Wakongomani.
Wewe ndo kafunde wangari njo milifata professeur mwana ni Labi Bokecho. Alikuwa na bere barikuwa bena interviewer kwa étudiant mwana na yo. Banamuuliza anasema que bon, bien sûr on dit que l'Unilu la meilleure. Est-ce qu'il faut quoi kuingia kuangalia nani la meilleure? Est-ce que ba étudiant muna posé ma par exemple ma TPE ba étudiant bo beko na shinda mais unashtuka kumwisho anaweza.
Ma ni collaboration tu sana.
No, paka
Ndio watu na collaborer, ni problème ya collaborer. Mais kuko problème ingine yenye inakalaka, bon, tushafuatilia ni ku réseau, sio kama na movie normal biko. Unakuta mtu kama étranger anakuya anasema langue mbaya. Sama Swahili, mtu akitoka kwa étranger anakuya iko naisema mbaya. Ni mzungu. Hakuta kwa commentaire, mais Congolais akisema tu français mbaya, unakuta batu tele wanakuwa nabeba ile parole yenye alifanya erreur, banaleta kule ku réseaux sociaux, wanaanza kumcorriger, mara huyu anakuya na hii yake, mama huyu anakuya na jua nini. Ile comportement inakalaka kushie tu ba africain zaidi. Kama mwenzako africain anasema français mbaya wala anglais mbaya, unakuta watu ba mingi wanaona mjudge. Nijua nini inakalaka vile. Mais mzungu akisema mbaya itakuwa tu sawa vile iko tu normal.
Sela mimi nikala mbe ni comportement mbaya. Unaona? Premièrement donc muntu kama anasema français mbaya, umuoneshe. Asa kwa bengine il faut pas umuoneshe. Utamuonesha hivi anasema wewe unamcheka. Asa il faut kuona na façon ya kuonesha muntu, unaona?
Mama Lea, unapenda ingia na wewe video mambo kati.
Parce que il y a certaines personnes abayuwake comment kuonesha muntu, unaona?
Njo vile.
Unamuonesha sana unataka kwa supérieur kwa kesaje. Njo vile atuye byote shibote hapa pa dunia. Hakuna na byote. Asa muntu na yeye ule benonesha, kwanza kwa kujishusha. Anakuonyesha njo vile merci, okay. Njo prochainement asa façon ya kuonesha muntu na yule anaonyeshana. Nafasa Afya kushusha saje, unaona?
Binapishana sasa.
Sasa bon, c'est normal, anasema na yeye Shibote tunakompletanaka.
Abeba ile boa leta ku réseau.
Shibote tunakompletana njo vile. Utezi unafunda ma français, ma anglais, mani byote vile unawa mais oye byote unaona byote ni Mungu. Faut kuwa njo façon ya kuonesha mtu.
Njo paka.
Na mtu na ule byo unaonesha, il faut savoir comment